Habari za wakati huu mtazamaji wa Islaah Islamic TV, karibu katika kipindi maalum ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na ikiwa leo chungu cha kwanza kabisa tunakutana hapa kwa mara nyingine kwa ajili ya kuyazungumza yale ambayo tumeyapangilia kuyazungumza. Tunafahamu mwezi mtukufu wa Ramadhani umekwishaanza na tuko ndani sasa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia Islaah Islamic TV. Channel yetu hii unaweza kusubscribe channel yetu vizuri kabisa ukawa miongoni mwa watu wa kwanza kupata taarifa zetu pale ambapo tutakuwa tumeziweka, lakini kujumuika na sisi katika matukio mbalimbali ambayo tumekuwa tukienda live kabisa kupitia Islaah Islamic TV. Bila kusahau kwa wale ambao wanatufuata kupitia TikTok, basi na wenyewe pia tumekuwa tukienda live mara nyingi zaidi kuweza kukuletea matukio ya moja kwa moja kutoka maeneo ambako tunakuwepo au vipindi vyetu tumekuwa tukifanya live kupitia TikTok. Tufuate huko Islaah Islamic TV, bila kusahau Instagram, lakini pia mtandao wa Threads pamoja na mtandao wa Facebook. Kokote tunatumika ama tunajulikana kwa jina la Islaah Islamic TV. Kwa hiyo huko ukienda utakuwa miongoni mwa watu wa karibu kabisa na taasisi yako pendwa kabisa ya Islaah Islamic Foundation ambayo inatengeneza content au maudhui tofauti tofauti, ikiwemo makongamano na kadhalika. Kwa hiyo ni kukaribishe kwa mkunjufu kabisa kwa wale ambao wanatufuatilia na uko pamoja nasi hivi sasa kupitia kipindi hiki maalum ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ramadhan Tips.
Hapa pembeni niko na Alhaji Dr. Sulle, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Islaah Islamic Foundation yenye makazi yake jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Taasisi hii imekuwa ikijishughulisha na masuala mbalimbali ikiwemo uandaaji wa makongamano makubwa kabisa. Tumeona siku chache zilizopita kongamano ambalo limefanyika hapa Dodoma, lakini pia taasisi hii imekuwa ikijishughulisha na masuala mbalimbali ya visomo na tiba mbadala ikiwemo dawa ambazo kitaalamu watafiti wamekaa chini, ambaye nikisema watafiti namaanisha kwa maana ya wakiongozwa na Alhaji Dr. Sulle, daktari huyo ambaye amebobea katika sayansi ya tiba. Basi hayo yote unayapata ukifika Islaah Islamic Foundation na hasa kwenye kituo cha dua cha Islaah Islamic Dua Center pale Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba jijini Dar es Salaam. Niko naye hapa Alhaji Dr. Sulle, na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani anayo mengi ya kuzungumza nawe. Kwanza tutakwenda kuitazama swaumu yenyewe ya Ramadhani na watu tayari wako katika mfungo, na kwa nini tuko hapa leo tutayafahamu hayo, lakini nikupe siri moja. Taasisi hii ya Islaah Islamic Foundation imekuwa ikifanya mambo mengi hasa katika kipindi kama hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni yapi hayo? Alhaji yuko hapa. Alhaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Tuko katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Wa mwezi wa Ramadhani. Naam, taban.
Naam, tumeshaanza sasa.
Alhamdulillah.
Saumu iko vipi?
Kwa kweli saumu inakwenda sawa.
Na watu wanasema siku ya kwanza sio mchezo uaga. Sijui nini shida uaga.
Kwa kawaida mwanadamu anapokuwa anabadilisha ima hali ya hewa au kalenda yake ya mazoea ya kila siku kutoka aina fulani ya maisha kwenda aina nyingine ya maisha, lazima atapata mabadiliko kidogo ya kibiolojia.
Ndio.
Sasa kwa kawaida mnapoingia katika saum, utaratibu wa ulaji wa vyakula unabadilika.
Ndio. Ndio.
Badala ya kula chakula mchana, badala yake chakula kinaliwa usiku. Lakini sio tu kula chakula usiku, kitu kingine kikubwa ambacho kinatokea, hata ule yale matumizi ya ulaji pia yanapungua, kwa sababu lengo la msingi la saumu yako mawili.
Yanapungua.
Lengo la kwanza ni kutibu nafsi, kwa maana ya kupata thawabu na malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Mwenyezi Mungu alivyosema ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza hapa lengo la saum kwa mujibu wa Qur'ani pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikum siyam, mmefaridhishiwa, mmelazimishwa. Yani saumu sio ibada ya hiari, ni ibada ya lazima, kwamba Mwenyezi Mungu ametulazimisha.
Ni lazima.
Kutiba, mmelazimishiwa kwenu, alaikum, nyinyi, kutiba alaikum siyamu, mmelazimishiwa nyinyi kufunga saumu. Kama kutiba ala alladhina, hii sio amri kwenu, sio ya lazima kwenu tu. Kama kutiba ala alladhina, kama tulivyowalazimisha wale min kablikum, waliokuwa kabla yenu. Lengo la'allakum tattakun, kwamba mmelazimishwa ibada ya saumu, lengo na madhumuni mpate kuwa wacha Mungu, mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lengo la msingi la ibada ya saumu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kutuonyesha ucha Mungu, tujifunze kupata ucha Mungu. Mwanadamu anapofunga, lengo la kwanza la saumu ni kumfanya awe mcha Mungu. Lakini lengo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sumu taswihu, fungeni mtapata afya. Kwa hiyo lengo la pili la saumu ambalo ni kibaiolojia sasa, maana ile kule ni spiritually, kiroho, lakini hii ni kibaiolojia. Mtume sasa anasema sumu taswihu, fungeni pia mtapata afya. Kwa hiyo lengo la pili la saumu ni kujenga mwili na kutengeneza afya katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo kwa kuwa lengo lake ni kutengeneza afya, mwanadamu anatakiwa kuna maeneo abadili tabia za kawaida za kimaisha, kwamba alikuwa anakula mchana muda wote, digestion system inafanyika muda usiku, anapata muda anakula saa 2 saa 3 analala, na digestion wakati inafanyika kwa kiwango kidogo sana, stoko kubwa ya mafuta inapatikana katika mwili baada ya digestion, kwa sababu Mwenyezi Mungu alivyojalia mwili wa mwanadamu, anapokula chakula kinapita katika hatua takribani 4 au 5 za digestion. Ya kwanza ni kwenye mkono, yani chakula unapokishika ndani ya kiganja chako cha mkono kuna enzymes ambao kazi yao kubwa ni kukidigest chakula kikiwa mkononi.
Kiganja kikiwa mkononi.
Na ndio maana cooked yoyote, starch yoyote ambayo ni cooked, chakula chochote ambacho kimepikwa, ukikishika kwa mkono na kingine ukakichota kwa kijiko, hiki ulichoshika kwa mkono kitaharibika mapema kuliko ulichoshika kwa mkono, amini kwa kijiko.
Oh. Kwa kijiko, kwa kijiko.
Kwa nini? Kwa sababu kitendo cha kushika chakula ambacho kimepikwa, enzymes waliopo kwenye mkono wanakuwa tayari wana taarifa kwamba hicho chakula wanatakiwa kukidigest tayari kwa matumizi ya mwili.
Okay.
Lakini digestion ya pili inafanyika mdomoni. Unapokiingiza chakula kwenye mdomo, unapotafuna na kukigeuza geuza, hapa kuna enzymes wanaitwa salivary amylase, ambao ni wa enzymes wanatoka katika mate, yani salivary glands. Kwa sababu salivary glands, tezi za mate zinatengeneza hiyo salivary mate. Sasa kuna enzymes anaitwa salivary amylase ambaye anapatikana mdomoni, na yeye kazi yake kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba anakidigest chakula katika second position, katika nafasi ya pili hapa mdomoni wakati unakula chakula. Lakini eneo la tatu ambalo chakula kinafanyiwa digestion ni katika mfuko wa chakula, kwenye stomach. Mfuko wa chakula pale kuna kitu anaita gastric glands, tezi zinazo absorb au zinazotoa gastric juice, juice ambayo ndani yake ina vitu viwili, ina hydrochloric acid na enzyme wa pepsin, ambavyo vyote viwili kazi yake ni kudigest chakula, kwa sababu kazi ya enzyme wa pepsin ni kuiactive hii hydrochloric acid iweze kuwa active, na lengo la pili la acid ni kuua bakteria. Yaani mwanadamu anaposhika chakula kinaweza kuzungukwa na bakteria. Sasa ili wasilete madhara, hii gastric juice kazi yake hii acid gastric, hii enzyme wa pepsin na gastric juice ndani yake kuna acid, ile acid inaua bakteria ili kuliprotect tumbo na kuondoa tatizo kitaalamu tunaliita food poison, yani tatizo la food poison Athari za chakula zitokanazo na kuharibika kwa chakula. Hapo chakula kinafanyiwa digestion, ni hatua ya tatu. Hatua ya nne ya chakula ni inayokwenda kwenye utumbo mwembamba, yani kipande cha mwisho sasa cha digestion kabla ya chakula kufanyiwa separation, kipande cha chakula kukiondoa na kukifanya kuwa makapi na kukipeleka kwenye utumbo mpana kikawe kinyesi, na kiwango kidogo cha chakula kinachokuwa tayari kimefanyiwa filtration, mchujo, kinafanywa sasa kuwa absorbed katika blood capillaries kwa lengo la kwenda kutengeneza nutrition katika mwili.
Yeah.
Hili ndio eneo la mwisho ambalo ni sehemu ya utumbo mwembamba. Eneo hili katika viungo vya mwanadamu ndio eneo refu zaidi, kwa sababu tafiti za kitaalamu zinaonyesha utumbo wa mwanadamu mtu mzima una urefu wa futi 40, 40 feet ndio.
Futi 40. Okay.
40 feet ndio kiungo cha tatu kama sio cha nne katika viungo virefu zaidi ukitoa mifupa ambayo iko 360 katika mwili wa mwanadamu, ambaye kiungo inafika karibu futi 80. Mifupa ya mwanadamu yote ukiiunga kwenye mwili inafika futi 80, iko mifupa 360.
Futi 80.
Lakini pia kiungo kingine ni kirefu zaidi ni nywele. Nywele ni ndefu sana, japokuwa tuna tabia kuzikatakata, lakini kama zingeachwa tangu mtu anazaliwa mpaka anakufa, nywele zinaweza kufika mpaka futi 120 ama zaidi. Lakini eneo lingine ni blood capillaries, mishipa midogo ya damu, mishipa mbalimbali ya damu pia inakuwa mirefu.
Yeah.
Kwa hiyo kimsingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyojalia katika mwili wa mwanadamu, digestion system ndio hatua ya mwisho kabisa baada ya kufanyika na kufanya absorption, yani kuabsorb chakula katika blood capillaries kitumike katika mwili, na hapo tayari chakula kinakuwa stocked katika mwili. Kuna kinachotumika na kinachokuwa kimehifadhiwa.
Na kile basi.
Kile kinachotumika ndicho kinachotengeneza nguvu, lakini mwili unatambua kwamba mwanadamu kuna wakati anakosa. Unajua ukiumwa njaa mwanadamu anajua chakula kimeisha mwilini.
Ndio.
Ukiumwa njaa chakula kimeisha tumboni, sio mwilini.
Sio mwilini.
Mwili unakuwa bado una akiba ya chakula, kwa sababu akiba ya chakula kwenye mwili inabadilishwa kutoka katika glucose, yani simple sugar, na inafanywa kwenye fats, inakuwa mafuta. Yani kazi yake sasa, chakula kinahifadhiwa kwenye mwili, kinatengenezwa katika hali ya mafuta.
Na mafuta.
Hiki ndio kinatengeneza hips nene, kinatengeneza vitambi, mashavu makubwa, manyama yale yanayopatikana kwenye shingo na kadhalika na kadhalika.
Shingo
Kwa hizo zote ni mafuta. Chakula ambacho kipo katika hali ya fats, katika hali ya mafuta, kimekuwa stocked katika mwili. Sasa kwa kawaida mafuta yana expire date. Yani tangu yametengenezwa kuwa mafuta yakaishi ndani ya mwili, kuna muda yana expire.
tengenezwa ya
Ili kutokufanya mafuta haya yakaendelea kuwa sumu katika mwili, yanatakiwa yatafutiwe utaratibu wa kuyatoa. Sasa dini ya Kiislamu imepanga system ya saumu ambayo ziko katika nyakati za kalenda tofauti, lakini kwa mwaka kubwa ni ile inayofanyika mwezi wa Ramadhani. Sasa mwanadamu anapofunga anapata nini? Mwanadamu anapofunga, kwa sababu mchana hapati muda wa kula, anapilika nyingi za kazi anazozifanya, kile chakula kidogo anachokula jioni na usiku wakati wa kulala, ikifika baada ya masaa 6 kile chakula chote kinakuwa digested, kimeisha tumboni na hakuna cha ziada. Ili mwili uendelee kubaki unapata ziada ya chakula, unalazimika kutumia ile stock iliyowekwa katika hali ya mafuta, yani ile iliyo katika hali ya fats.
kinatumia stock. Yeah.
Sasa nini kinatokea? Mwili kwanza unapasha joto. Ndio maana siku za kwanza za funga watu wengi wanahisi kama homa kati ya saa 7 na saa 11.
Yeah.
Kipindi hiki mtu anahisi kama anapata homa, kiwango cha joto, body temperature inapanda.
Mwili kama unajisikia kinapanda.
Kwa nini inapanda body temperature? Wanakichoma, kinachomwa, yale mafuta yanachomwa na joto ili yaweze kuyeyuka na kuwa tena katika hali ya liquid, yawe katika hali ya kimiminika, ili yaweze kuwa tena absorbed katika blood capillaries, mwili utumie upya na kutengeneza nguvu. Otherwise mwanadamu angekuwa akisikia njaa tu hapo hapo anakufa. Lakini stock ya vyakula iliyopo katika tissues mbalimbali za mwili ndiyo inakwenda kufanya ziada na kwenda kutengeneza nguvu ya ziada kuandaa mwili. Sasa stoku hii ya mwaka mzima uliokula kwa mwezi 11, unatakiwa stoku hii uanze kuitoa ndani ya siku 29 ama 30 za mwezi wa Ramadhani, ukiwa unafunga. Ndio maana katika sheria ya Kiislamu mtu kama anaumwa, manake huyu lazima kwa ugonjwa alionao tayari atakuwa na maradhi yanayompelekea kutokuwa na stoku kubwa ya chakula kwenye mwili, haruhusiwi kufunga.
Mwili.
Huyu anatakiwa ale, ameze dawa, na kama sio kumeza dawa, anatakiwa ale ili aendelee kupata chakula, kwa sababu yako magonjwa mengine yanahitaji chakula. Mtu katoka kwenye maradhi makubwa hawezi kufunga. Sheria inamruhusu alipe kibaba, awalishe maskini ili ada ya kufunga ibaki pale pale kwa malipo, lakini ataendelea kula ili kutengeneza nutrition zaidi katika mwili wake na kujenga mwili. Sasa hayo ndiyo malengo makuu mawili ya saumu katika Uislamu.
Okay.
Naam.
Naam, mtazamaji, umemsikia vizuri hapa Alhaji Dr. Sulle, muhadhiri huyu wa kimataifa wa dini ya Kiislamu na mkurugenzi wa taasisi ya Islaah Islamic Foundation, amejaribu kutueleza hapa kipindi hiki cha saum ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa namna ambavyo imekuwa na afya, lakini pia imekuwa moja ya zile siku 29 au 30 ambazo watu zinawarejesha katika imani. Tunaona misikiti mara nyingi mwezi kama huu wa Ramadhani inajaa.
Ndiyo, ni kweli. Kuna sababu mbili. Sababu ya kwanza ni mkazo mkubwa uliofanywa na mashehe katika kuonyesha ubora na thamani ya mwezi wa Ramadhani. Mashehe wamekuwa wakifundisha zaidi ubora na thamani ya Ramadhani iliyowapelekea watu wengi kuona lazima aswali. Kwa nini? Kwa sababu mafundisho ya watu mashehe wa nyuma sio sahihi sana, japo ni sahihi kidogo, kwamba mwanadamu anapokuwa amefunga hali ya kuwa haswali, funga yake haitakubaliwa. Neno hili limekaa kwenye vichwa vya watu wengi.
Hiyo mimi inanipaga utata sana hiyo.
Watu wengi linawapa shida. Kwa hiyo watu wengi wamejengwa kisaikolojia kwamba muda wa uwezi kuswali, uwezi kufunga hali ya kuwa huswali. Ukifunga hali ya kuwa huswali, funga yako haitakubalia.
Yes.
Sasa watu wengi ili asipoteze ile ibada ya saumu ambayo anataka alipwe nayo na Mwenyezi Mungu, analazimika kuswali ili aibusti saumu yake ikubalike. Hiyo sababu ya kwanza. Kwa hiyo mashehe walilitilia mkazo sana hili. Lakini la pili, mashehe walitilia mkazo sana usafi wa imani katika ibada ya saumu, ambayo inamfanya mwanadamu aishi katika maisha ya kumpendeza Mungu zaidi kuliko wakati wowote. Kwa hiyo kipindi cha mwezi wa Ramadhani kimekuwa kipindi ambacho mwanadamu anajikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu na karibu kwa Mwenyezi Mungu kwa ukaribu zaidi kuliko wakati wote katika maisha yake. Kwa sababu na muktadha huu, tunalazimu sasa watu wengi kujikuta mwezi wa Ramadhani wanakuwa misikitini.
Misikitini.
Lakini jambo la pili ambalo ni kubwa, kushinda njaa mchana bila ya kula, watu wengi kuna washinda. Manake afya inadolola kwa maana ya kuchoka, mwili unachoka. Kwa hiyo zile pilika za huku na kule mtu zinamshinda. Kwa hiyo kama hana cha kufanya, anaona bora ajikurubishe msikitini apate mahali pa kupumzika. Na ndio maana kipindi pekee watu wanalala sana misikitini ni kipindi hiki, japo kuna madhara sana.
Okay.
Kwa sababu kulala msikitini ukatoa ule udenda unaoanguka kwenye msikiti ule ni najisi, unachafua zulia la msikiti. Kwa hiyo mimi niwaase watazamaji wetu Waislamu wasipende kulalalala misikitini, wanachafua mazulia ya misikiti na kutia najisi sehemu za kusalia.
Yeah.
Kwa hiyo wajitahidi wafanye shughuli zao kama kawaida. Saumu si adhabu, saumu ni tiba, saumu ni ibada.
Ndio.
Na siku zote ibada imeletwa kama faraja kwa mja, haikuletwa kama adhabu kwa mja. Saumu imeletwa kama ibada na saumu inakuwa kama tija katika maisha ya mja na wala sio disadvantage katika maisha ya mja. Kwa hiyo watu wasijilaze, wasijichoshe. Mtu anakaa msikitini, hapana, kama vile ameadhibiwa, anaona yeye sasa, ngoja nipate tu kukaa msikitini.
Yaani naona kama anaka, yes.
Hapana, muda mwingi jishughulishe, fanya nyiradi, fanya adhkari. In case unataka kulala, basi jilaze nyumbani kwako, mahala ambako uko salama, mahali pazuri. Na kama utalazimu kulala msikitini kwa adabu za msikiti, basi jitahidi kunuia sunnatul itikaf, ili ule usingizi wako wote unaokaa msikitini ulipwe thawabu kama unafanya ibada.
Okay.
Naam.
Moja ya kitu ambacho nimekuwa nikikisikia wakati mwingine hasa kwenye kipindi kama hiki cha funga, ule umuhimu wa kuswali swala ya nani? Swala ya tarawehe.
Tarawehe ile ya usiku.
Japo imekuwa haina, yani inasemekana kwamba ni vizuri zaidi kuswali swala hiyo, lakini pia sio vibaya ukiacha kuswali. Kuna wengine wanasema hivyo. Hii imekaa vipi hapa?
Sala ya tarawehe ni swala muhimu sana. Unajua mwezi wa Ramadhani kama nilivyosema ni mwezi wa kuvuna malipo, thawabu. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao unapatikana vitu ambavyo huwezi kupata katika mwezi mwingine wowote. Kwanza, mwezi wa Ramadhani si katika miezi mitukufu kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu, haumo katika miezi mitukufu. Ukisoma katika Qur'ani katika surati Tauba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema aya 32, inna indata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal ardha minha arba'atun hurumun dhalika dinul qayyim. Aya hii inaonyesha miezi mitukufu katika Uislamu. Mwenyezi Mungu anasema inna indata shuhuri inda Allah, hakika idadi ya hesabu ya miezi ya mwaka mmoja mbele ya Mwenyezi Mungu 12 shahran, ni miezi 12. Yani idadi ya mwaka moja ina kanuni kuwa na miezi 12. Yauma khalaqa samawati wal ardha, hesabu hii Mungu aliifanya tangu alipoziumba mbingu na ardhi. Mzunguko wa mwaka aliufanya kuwa na miezi 12. Minha, katika hiyo 12, arba'atum hurumun, kuna miezi minne mitukufu. Dhalika dini alqayyim, na hii ndiyo dini ya Uislamu iliyo ya kweli kweli. Huu ndio utaratibu wa dini ya Mungu iliyonyooka. Dhalika dini alqayyim, na hii ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu iliyosimama, dini yenye utaratibu wa uhakika, yenye mafundisho yaliyojitosheleza, ndiyo kusudio la Mwenyezi Mungu. Sasa katika ile miezi minne, mitatu imefuatana, mmoja uko peke yake. Na katika ile miezi mitatu iliyofuatana ni Dhulqaada, yani mwezi wa mfungo pili, Dhulhijja mwezi wa mfungo tatu ambao ni mwezi wa 12 katika kalenda ya Kiislamu, na Muharram ambao ni mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu, na Rajabu mwezi wa saba, mwezi wa tisa katika kalenda ya Kiislamu. Amini, mwezi wa saba katika kalenda ya Kiislamu. Mwezi wa Rajabu ni mwezi wa saba katika kalenda ya Kiislamu. Baada ya Muharram mpaka ukifika mwezi wa Rajabu utakuwa ni mwezi wa saba katika kalenda. Kwa hiyo miezi hii minne ndiyo miezi mitukufu. Lakini kwa nini mwezi wa Ramadhani umekuwa mtukufu? Kwa nini? Kwa nini umekuwa unaitwa mwezi mtukufu?
Mwezi mtukufu, naam.
Kwa sababu umebeba ndani yake vitu vitukufu. Umebeba ndani yake vitu vitukufu.
Ndani yake vitu vitukufu.
Kwa kawaida kitu kinapata utukufu wakati mwingine sio kwa sababu ya kile kitu chenyewe. Kitu kinaweza kupata utukufu kwa sababu ya kile kinachopatikana ndani ya kile kitu. Natoa mifano miwili au mmoja ili nieleweke. Nyumbani, Ikulu. Unajua Ikulu ni nyumba kama nyumba zingine tu, haina tofauti na nyumba yangu na nyumba yako.
Ndio.
Lakini Ikulu imekuwa tukufu kwa sababu anayeishi ndani ya ile nyumba ni mtukufu. Ndio maana Ikulu ina walinzi, Ikulu ina kamera, Ikulu ina kadhaa kadhaa. Sio nimeeleweka sawa? Kwa hiyo Ikulu, nyumba ya Ikulu inapata utukufu kwa sababu ya kukaa yule mtukufu, yule kiongozi. Manake akihama tu pale automatically utukufu wa ile nyumba unaondoka.
Ndio.
Sio nimeeleweka sawa? Sasa Ramadhani ni mwezi wa kawaida, ila umepata utukufu kwa sababu ndani yake unzira fihi alqurani.
Kuna vitu.
Ndani ya hii mwezi wa Ramadhani Mungu ameiteremsha Qurani. Sasa kwa sababu Qurani ni tukufu, mwezi ukapata utukufu. Si nimeeleweka sasa?
Kwa hiyo kwa kauli hiyo sasa, kwa nini sasa hiyo imepewa utukufu kwa sababu ya mwezi wenyewe umebeba utukufu kama ulivyosema, lakini kwa nini isiandikwe na yenyewe kwa Ramadhani ni mwezi mtukufu kama ambavyo miezi mingine
Haikuwa mwezi mtukufu kwa sababu wakati Mungu alipoitaja miezi mitukufu aliitaja minne kwa sababu zake za kuwa mitukufu.
ilikuwa?
Ramadhani ulitajwa kama mwezi wa kawaida, lakini umepata utukufu mwezi wa Ramadhani kwa sababu kwanza ndio mwezi ulioteremka Qur'an, mbili mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ulioteremka Injili, tatu mwezi wa Ramadhani ndio ulioteremka Zaburi, nne ndani ya Ramadhani ndio iliteremsha Torati. Kwa hiyo maneno ya Mwenyezi Mungu yote yaliteremshwa ndani ya Ramadhani, kwa sababu Ramadhani 6 ndio iliteremkwa Sufi Ibrahim, Ramadhani 7 iliteremshwa Torati, Ramadhani 12 iliteremshwa Zaburi, Ramadhani 13 iliteremshwa Injili, Ramadhani 27 imeteremshwa Qur'ani. Ndani ya mwezi wa Ramadhani vitabu vya Mungu vitano vyote vimeshuka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Sasa kwa kuwa maneno ya Mungu yameshuka ndani ya mwezi wa Ramadhani tu, Mungu akautukuza huu mwezi kwa sababu ya kule kubeba maneno yake. Kama ikulu inavyopata thamani kwa kuwa na rais, ndivyo ambavyo Ramadhani imepata thamani kwa kuteremshiwa vitabu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu. So vitabu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu vyote vimeteremshiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo wenyewe kama mwezi hauwi mtukufu, isipokuwa vile vilivyoteremshwa ndani ya Ramadhani ndio vinaubeba mwezi wa Ramadhani kuwa mtukufu. Kwa hoja hiyo, kwa minajili hiyo, sasa tunautambua kama mwezi mtukufu kwa sababu ya kubeba kilicho kitukufu. Lakini kwa mujibu wa zile miezi minne mitukufu iliyotajwa ndani ya Qur'ani, Ramadhani haumo. Sasa makubwa yaliyomo ndani ya Ramadhani, kwa kuteremshwa tu maneno matakatifu ndani ya kitabu, ndani ya mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu ameufanya zile siku zake 30 za Ramadhani au 29 amezipa utukufu mchana na usiku. Siku zingine zote, miezi mingine yote, ima itapata utukufu usiku tu. Yani ziko siku zitapata utukufu, kwa mfano miezi ya kawaida isiyokuwa Ramadhani yote na ile miezi mingine mitukufu, kuna siku zinakuwa tukufu usiku tu, kwa sababu usiku mkubwa ni utukufu. Lakini kuna siku zile zilizochaguliwa za matukio maalum na zenyewe zimefanywa kuwa siku tukufu mchana na usiku, kama siku ya Ashura ambayo inapatikana ndani ya mwezi wa Muharram. Ashura ni siku aliyotolewa wana wa Israeli Misri kurudishwa Kanaani. Ile siku wanavuka bahari, siku ya mwezi 10 mfungo 4. Ile siku inaitwa mwezi mtukufu. Lakini masiku 10 yale Hashir, ya siku 10 ya mwezi wa mfungo 3, yale mwezi mosi mpaka mwezi 10 mfungo 3, katika siku zile zilizo na utukufu ndani yake. Siku ya kwanza ndo Adamu alayhi salamu alisamehewa. Siku ya pili pale utaona kuna siku ya kwanza Adamu alisamehewa, ndani yake pale kuna siku aliozaliwa Isa, siku ya mwezi 3. Siku ya pili pale ndio siku Mwenyezi Mungu aliyokubali dua ya Dhanun, Nabii Allah Yunusi iko pale ndani, hivyo ndani ya ule mwezi. Nafikiri naeleweka sawa sawa. Lakini ndani ya hizo siku 10 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwezi 10 Muharram ndio siku ambayo gharika ilikamilika na jahazi la Nuhu likatweka safari yake likamaliza safari ndani ya kipindi kile cha mwezi wa Muharram. Sasa kuna miezi utukufu unakuja kwa wakati maalum, isipokuwa Ramadhani, day and night zote zinakuwa ni siku tukufu. Mchana ni mtukufu na usiku wake unakuwa mtukufu. Hiyo ni kwa mwezi wa Ramadhani tu. Kwa nini? Kwa sababu siku 10 za kwanza Mungu analiita kumi la rehma. Mungu anawarehemu wale wote waliomuudhi Mwenyezi Mungu, wakijipinda zile siku za kwanza wanarehemewa. Kurehemewa ni ile hali ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Yani wewe ukisikia umerehemewa wewe, yani Mwenyezi Mungu amekurehemu wewe, manake Mwenyezi Mungu amekufurahia wewe, Mwenyezi Mungu amekuridhia wewe, Mwenyezi Mungu anakubarikia, anakushushia rehema zake kumi la kwanza. Kwa hiyo hii miezi 11 kama kuna makosa uliteleza, ulimkosea na nini, hizi siku 10 zinatosha kufuta makosa yote ya miezi 11 na ukawa katika rehema ya Mungu. Alafu siku 10 za katikati zinaitwa 10 za maghfira, 10 za msamaha. Hawa waliorehemewa siku 10 hawa, Mwenyezi Mungu sasa katika 10 la pili anawapa msamaha, manake anaandika kuwasamehe makosa yake, kufuta yale madhambi waliofanya. Ndio maana linaitwa 10 la maghfira, 10 la msamaha.
Yani Mwenyezi Mungu anawasamehe yule ambaye alijipinda ndani ya siku 10 za mwezi mosi mpaka mwezi 9 au 10, maana akakubaliwa maombi yake, hata kama uliandikiwa kwenda motoni. Inapofika siku hii ya mwezi 11 kuna majina yanaondolewa kwenye blacklist. Huyu nishamsamehe, huyu nishamsamehe, huyu nishamsamehe, huyu nishamsamehe, huyu nishamsamehe. Kwa hiyo unakuwa uko huru, lakini bado unakuwa ile alama ya motoni bado unayo.
Hayo.
Yani umesamehewa, yani umefutiwa dhambi kwa kuondolewa madhambi, lakini Mwenyezi Mungu bado hajakusamehe kukutoa katika moto.
Moto.
Sasa kumi la mwisho ambalo ndiyo Qur'ani imeteremshwa, na kumi la mwisho ndiyo kumi pekee, kwa sababu vitabu vyote vimeshuka makumi ya mwanzo. Injili imeteremka mwezi 13, kumi la katikati, mwezi 13. Zaburi imeteremsha mwezi 12, kumi la katikati. Mwezi 6 na 7 ni Torati na Sufi Ibrahim zimeshushwa kumi la kwanza. Qur'ani ndio imeshushwa kwenye kumi la mwisho mwezi 27. Sasa hili la mwisho linaitwa Iti kumi na nar. Hili ni kumi la kuondolewa motoni. Iti kumi na nar maana yake ni kumi la kuondolewa motoni. Yani yale majina yote yaliyoandikwa motoni, Mungu anasema futa hiyo lisiti ya watu wa motoni, futa hiyo. Yani unaondolewa, ushasamewa na unafutwa kuwa katika watu wa motoni, unaondolewa wewe sasa si katika mtu wa motoni, unakuwa mtu wa kheri. Manake ukiingia katika Idi al-Fitri unakuwa kama ulivyozaliwa, huna dhambi yoyote, unaanza moja.
Mpya.
Yani kama dhambi unaanza kuzichuma moja, lakini advantage ilionayo, thawabu zako zote ulizokuwa nazo zinabaki kama zilivyo. Maanake mtu mwenye kufunga Ramadhani vizuri akaimaliza Ramadhani kisha akafa, basi huyo mtu anakwenda peponi hata kama alikuwa mlevi wa miaka 100.
Okay.
Madhali tu kamaliza na Mungu vizuri, hapa akaomba msamaha kwa makosa yake, hapa akasamehewa, na hapa akafutwa katika watu wa motoni. Akifa baada ya Idi anakwenda peponi. Ila kimbembe kinakuja kwa wale ambao akimaliza tu kufunga siku ya Idi anakunywa mpaka anatema kushoto, anafikia kulia, huyu kamkorofisha zaidi Mwenyezi Mungu.
Na mtazamaji, umemsikia hapa Alhaji, bado tunazungumzia mwezi mtukufu wa Ramadhan na saumu ambayo watu wengi sasa hivi wameingia huku, hususan watu ambao wana imani ya dini ya Kiislamu. Tunafahamu kwa namna moja ama nyingine ndio kipindi chenyewe hiki ambacho Alhaji Dr. Sulle amekieleza vizuri kabisa hapa. Yako mengi ambayo tunatamani kuendelea kuyafahamu na kujifunza pia, kwa sababu tunatamani kuelewa zaidi ndani ya mwezi huu mambo gani ambayo watu wanatakiwa kuyafanya, yapi yasifanyike na kwa nini yasifanyike kwa kipindi chote kile ambacho hata baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu mwezi huu unatupa nafasi ya kujitathmini, mimi naweza nikasema, kwa sababu kama utasema unataka kufanya mambo mema zaidi, ni ule utukufu wake, na wewe unataka kuingia kwenye utukufu wake, yale mabaya unayaacha, unataka kufanya mazuri yanayompendeza Mwenyezi Mungu, alafu baada ya Ramadhani unasema sasa nayaacha yale ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu, nishafutiwa madhambi yangu, nataka nirudie madhambi.
Naam.
Nini maana ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Nini maana ya kipindi hiki ambacho tuko nacho? Wakati mwingine unaweza ukawa unajiuliza swali kwa namna hiyo. Sasa turudi tuangazie kwenye kuna mambo ambayo yako ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nataka nifahamu moja ya jambo ambalo linaweza kuwa lina maswali mengi. Kuna sehemu uligusia pia kuhusiana na mwezi wenyewe ulivyo, watu wanakwenda msikitini, watu wanakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu, kumwomba msamaha, lakini pia kuna mambo huwa yanazungumzwa kwamba kipindi hiki ndio kipindi kizuri cha kusoma Qur'an. Lakini kuna watu sio wazuri sana kwenye engo hiyo. Huyu mtu wa hivyo anafanyaje? Wakati mwingine mtu anaweza kukata tamaa kwa sababu tu anasikia na kuona Alhaji hapa mzuri sana kwenye Qur'an. Ukikaa umetulia na kuja kukutembelea ndugu yangu, nakuta wewe muda wote uko kwenye masahafu. Lakini mimi sijui hata sura moja, lakini Muislamu nakwenda kuswali, wakati mwingine nafunga hizo, napata kama unyonge hivi, nakuaje hapa? Hebu niambie kidogo.
Kabla sijalijibu swali hilo, nirudi kwenye lile la mwanzo ambalo sikulimalizia kulijibu, swala la kwa nini tunaswali tarawehe, ibada ya tarawehe.
Ndio.
Ibada ya tarawehe ni ibada muhimu kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa faida ya ziada ya malipo umati Muhammad. Unajua umati Muhammad tunaishi umri mdogo kuliko umma zote zilizotangulia. Wakati wa kina Nabii Isa watu walikuwa wanaishi mpaka miaka 200.
Japokuwa Yesu aliondoka duniani na miaka 33, lakini watu walikuwa wanaishi mpaka miaka 200. Umri wetu kwa sasa wengi, mtu akiwa mzee sana ni miaka 130, 135.
Tena uko mbali.
Tena miaka 130, 135 mnamuokota kwenye kitanda, atakula pia, yani anatoka kwenye ile sura ya utu, manake hata hawi kama kiumbe sawasawa. Sasa sisi tuna umri mdogo na malipo tutalipwa au tutaingizwa peponi kulingana na wingi wa idadi ya thawabu. Nabii Nuhu ameishi miaka 1250, amefanya utume miaka 950. Ameishi miaka 1250, amefanya utumishi wa dini, mtume wa Mungu kwa miaka 950.
Na 50.
Mimi na wewe tunaishi mwisho miaka 70. Tukifanya ibada ya kuswali hata kila siku, bado Nuhu anatupiga bao. Bado watu wa Nuhu wanatupiga bao. Kuna mtu, kuna kidume kina miaka 300, 400, chenyewe kinafanya ibada tu. Wewe miaka 60 hiyo, kuanzia 17, 16 ndo umeanza ibada, huwezi kukompiti naye katika malipo. Sasa Mwenyezi Mungu katika kuupendelea umati Muhammad ili tupate malipo mazuri zaidi, akatupa mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani sifa yake ya kwanza, malipo yanaongezeka. Wakati wa miezi ya kawaida ukitia nia ya kufanya dhambi huandikiwi dhambi, ila ukifanya dhambi unaandikiwa moja. Ukifanya nia ya kufanya thawabu unaandikiwa thawabu moja, ukifanya unaandikiwa thawabu 10. Mwezi wa Ramadhani ukitia nia ya kufanya thawabu unaandikiwa thawabu 10. Ukifanya thawabu unaandikiwa kuanzia 70 kwenda juu. Kwa hiyo times 10, mara 10 zaidi.
Inaongezeka zaidi, ndio
Lengo la kuwapa hii nini umati Muhammad? Ili wapate malipo makubwa ya idadi ya thawabu wa kompiti na umma zilizotangulia.
uliopita.
Kwa sababu leo kama unaweza kuwa na ibada kubwa, ibada ndogo yenye malipo makubwa, maanake unapata wingi wa thawabu, unaweza kukompiti na waliopita. Kwa hiyo mchana wa Ramadhani na usiku wa Ramadhani, kila heri unayoifanya unalipwa kuanzia thawabu 70 mpaka 700. Kwa tukio moja tu, 70 mpaka 700.
100
Kwa tukio moja tu, kwa jambo moja tu ulilofanya. Hiyo ni advantage umati Muhammad tumepewa ili tufike tuwe na thawabu nyingi katika maisha yetu ambazo tunaweza kukompiti sasa zilizotangulia. Sasa miongoni mwa hizo ibada ni hii ibada ya swala ya tarawehe. Sala ya tarawehe ni kisimamo cha usiku ambacho Mungu kakileta ndani ya Ramadhani kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tujiongezee ibada. Kwa hiyo kama unasoma unaswali rakaa 8 ama rakaa 20 kama ambavyo mashekhe wamezungumzia juu ya ibada ya tarawehe, ima rakaa 8 ama rakaa 20, ile sala ya kawaida uliyokuwa unalipwa thawabu 10 ya rakaa 4 katika miezi ya kawaida, hii ya tarawehe ya rakaa 8 utalipwa mara 70 zaidi.
Okay.
Sijui nimeeleweka sawa sawa?
Ndio, nimekuelewa.
Sasa kama utalipwa sala moja ya rakaa 8 au rakaa 20 mara 70 mara siku 30, utajikuta una thawabu nyingi sana, kwa sababu katika swala kila herufi utakayosoma ya Qur'ani unalipwa thawabu. Badala ya thawabu 10 unalipwa 70 mpaka 700. Kwa hiyo kama utasoma juzuu 30 ndani ya siku 30, ukawa umemaliza ibada yako kwa kusali tarawih siku 30 zote, ukikusanya hesabu za tarawih peke yake katika ibada, unaweza kujikuta thawabu zake ni nyingi kuliko za umri wako wote tangu umeanza kuswali mpaka hapo ulipofikia.
30
Kwa ule mwezi mmoja tu thawabu zake zikafunika za umri wako wa miaka 18, 20, 30 uliowahi kuswali. Kwa nini? Kwa sababu umepata advantage ya malipo makubwa zaidi.
zaidi.
Kwa lengo la Mwenyezi Mungu kuleta ibada hizi ni kutujazia sisi kiwango cha thawabu ili kutupendelea tupate malipo makubwa mbele ya Mola wetu.
Okay.
Sijui naeleweka sawa sawa.
Nakuelewa vizuri, nimekuelewa.
Sasa tukirudi kwenye swala hili la mwanadamu anapokuwa haswali, amini hasomi Qur'ani, na yeye anatamani angejua kusoma Qur'ani.
Nasomi Qur'an ya.
Kwanza binadamu tumekuwa na uvivu. Unajua kusoma Qur'ani hakuhitaji umri mdogo. Sunna kwanza kuisoma Qur'ani na umri mkubwa ndo sunna, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameteremshiwa aya ya kwanza, ikra bismi rabbika alladhi khalaq. Aya hii ameteremshiwa akiwa na miaka 40.
Mtume hakupewa utume na miaka 13, Mtume hakupewa utume na miaka 20, Mtume hakupewa utume na miaka 30, Mtume amepewa utume na miaka 40. Aya ya kwanza ndani ya Qur'ani imeteremshwa kwenye kifua cha Mtume akiwa na miaka 40. Kwa hiyo mzee kusoma Qur'ani kwake ni suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni bora zaidi. Usiseme mimi na miaka 60 70 siwezi kusoma Qur'ani. Usione haya kujifunza mafundisho ya Mola wako, hata kama anayekufundisha ni mtoto mdogo. Ufe aliyakuwa umefanya jitihada ya kuisoma Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani inatakiwa kila mmoja aweke nia ya kuisoma. Tunalazimisha kusomesha watoto wakiwa wadogo kwa sababu Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi.
Gari mdogo mbichi
Tunamwandaa kisaikolojia na kibaiolojia aweze kuwa na hofu ya Mungu tangu akiwa mdogo.
mdogo.
Lakini kuisoma Qur'ani kwenye umri mkubwa ni sunna, na ndiyo Mtume sasa ameteremshiwa Qur'ani akiwa katika umri mkubwa. Kwa hiyo niseme tu, utakiwi kujitia ususuavu wa nafsi. Ususuavu wa nafsi ni ile hali ya kujitia unyonge. Kiswahili unajua kina maneno kidogo.
Ndio.
Kuna watu watapata shida, ususuavu ndo nini? Yaani ile kuhisi unyonge kwamba mimi sijui itakuwaje. Soma hapo hapo kwa nafasi ulionayo, soma Qur'ani, jifunze Qur'ani, jifunze hadithi za Mtume ili uweze kufanya ibada zako kwa usahihi. Kwa sababu kutokuwa na uwezo wa kuisoma Qur'ani na kuyafanyia kazi maneno ya Mtume kwa usahihi, unaweza usiwe na ibada iliyonyooka. Ibada iliyonyooka inabidi uifanye kwa weredi. Huwezi kuendesha ndege kama huna taaluma ya ndege.
Ni ndege.
Huwezi kuendesha gari kama huna mafunzo ya gari. Huwezi kufanya ibada kwa usahihi kama huna elimu na ibada yenyewe. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika hadithi al-Qudsi, nijueni kisha mniabudu. Nitambueni, nijueni kwanza kisha mniabudu. Manake Mungu anataka kabla ya kumwabudu kwanza umjue. Ukimjua ndio utamwabudu vizuri. Unajua hata mtu usiyemfahamu unaweza kupishana na waziri mkuu kama humjui, tena anaweza kukupigia honi akamwambia achana na mimi.
Huyu nani huyu?
Sio, umeelewa sawa sawa? Lakini ukimjua utarespect kutokana na nafasi na thamani yake. Kwa hiyo niseme tu, wanadamu Waislamu wenzangu, tujitahidi kusoma dini, tujitahidi kusoma Qur'ani, usijali umri.
Sasa kidogo hapo. Kidogo dokta hapo sasa napata tabu kidogo. Pamoja na kwamba umejaribu kutupitisha kwamba watu wasome hata kama una umri mkubwa, lakini mimi nataka niangalie watu ambao kidogo hawajui sasa, yani bado ana hiyo changamoto, anatamani ajifunze, inawezekana nia yake ni kujifunza, lakini bado hajui, na ndo yuko kwenye mwezi kama huu sasa hivi. Yaani ndo namtazama huyo mtu mimi hapa.
Wakati kama hajui chochote na ameingia Ramadhani na ametia nia ya kufanya ibada, Mungu hatoacha kumlipa. Atamlipa, ila atampa muda wa kujifunza. Kwa sababu katika sheria ya Kiislamu ukikata shauri ya jambo lolote katika kujifunza unapewa siku 90.
Okay.
Anza nia ya kujifunza. Kwa hiyo anatakiwa aendelee kufanya ibada huku akiendelea kujifunza kidogo kidogo. Maanake zile ibada ambazo angepaswa kufanya peke yake kwa kuhofia ukamilifu afanye kwenye jamaa. Na ndio maana katika sheria ya Uislamu kuna ibada za jamaa, ibada za pamoja.
Ndio.
Lengo la ibada za jamaa ni kuwafanya wasiojua waweze kufanya ibada kwa usahihi kupitia yule imamu anayesimamia zile ibada za jamaa. Kwa hiyo wala wasikate tamaa, wafanye ibada.
Sawa, mimi nimeelewa hapo, na mtazamaji naamini pia utakuwa umepata picha na kufahamu kwa namna moja ama nyingine. Ni jitihada tu tunahitaji kuzifanya wakati mwingine. Kipindi kama hiki pia kinatukumbusha pia kutia nia na kuendeleza ama kujipambania ili tuwe miongoni mwa watu ambao tunakwenda kama alivyosema Alhaji hapa, wanasema kuijua dini, kujua Qur'ani, namna ambavyo unaweza kuisoma, lakini pia wanasema Mwenyezi Mungu anasema kwamba kabla ya, kama tuna mfano wa waziri mkuu, kwamba nijueni kisha mniabudu.
Nijueni kisha mniabudu.
Kwa hiyo hili ni jambo la hamnijui, hilo ni jambo la msingi sana, ni muhimu sana pia tulifanye hilo.
Mtaniabudu vipi hali ya kuwa hamnijui?
Mimi niseme hivi kwamba kwa haya ambayo tunajaribu kuyaleta kwako mtazamaji, yanakupa picha namna ambavyo inawezekana yanakupa chachu ya kupambania, na kwa sababu tayari umekwisha tia nia, ni vizuri zaidi ukajipambania na mwisho wa siku mambo yakakaa sawa. Alhaji, tumezungumza mengi kuhusiana na saumu.
Hebu naomba tufahamu, kuna mambo ambayo inawezekana yamekuwa na utata kwa watu. Mambo yapi yanayotengua saumu? Hili ni jambo la muhimu sana. Wakati mwingine unaweza ukawa umetia nia na kila kitu na umeacha baadhi ya mambo ambayo ulikuwa unayafanya nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Umeingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, umetia nia na una saumu yako. Ni mambo yapi ambayo yakikutokea saumu una?
Yako kadhaa, nitataja yale ambayo nitayakumbuka kwa kadiri Mungu atakavyoniwezesha. Lakini kabla ya kuyataja, kwanza ningependa nifundishe kitu kimoja, ukamilifu wa saumu yenyewe. Yaani nguzo za saumu. Yaani ujulikane wewe umefunga unatakiwa uwe na nini.
Ndio nani ndio?
Kwa sababu kufunga sio kushinda njaa. Kufunga sio kuacha kunywa. Kufunga sio kuacha kuingilia au kuingiliwa. Kufunga nguzo haya yatakuwa funga. Haya ya kuacha kula, kunywa, kuingilia yatakuwa yamekuwa funga. Na itahesabika kuwa ni ibada ya funga kwa sharti umetimiza nguzo mbili za saumu. Sababu saumu ina nguzo mbili tu.
Ya kwanza
Nguzo ya kwanza ni nia ya saumu. Yaani mimi nakusudia kufunga Ramadhani kesho. Sio mwezi huu, kesho.
kesho. Yaani unaitia nia kesho.
Kesho. Maanake kila siku kuweka nia ni lazima.
Ndio.
Na nia si lazima kusema nawaitu somo ghadi an adai min yaumi shahri ramadhani hadhi saa, si lazima. Nia ni moyoni. Nia mahali pake moyoni.
Moyoni.
Kwa hiyo hata kama utaweka nia kwa Kiswahili, kwa kilugha chako, kwamba mimi kesho nimekusudia kufunga, yani kesho Allah ukiniamsha salama, nia yangu ni kufunga kwa ajili yako. Yani naacha nafunga mimi kwa ajili yako, kwa ajili yako Mwenyezi Mungu, natekeleza amri yako ndani ya moyo wako. Hiyo ndo nia. Ya pili, kujizuilia na vitu vilivyokatazwa usivitumie tangu kuchomoza kwa alfajir mpaka kuzama kwa jua.
Mpaka kwa jua.
Sasa hapo ndo nataka vitu gani vinafungulisha?
Ndio iko sasa nataka nifahamu.
Viko vingi, nitavitaja vichache nitakavyovikumbuka, na isionekane hivi ninavyovitaja ndo pekee, vinaweza kuwa vingi zaidi, lakini nitavitaja ninavyovikumbuka kwa sababu sikuviorodhesha mapema.
Ndio. Zaidi ya kukumbuka ya
Cha kwanza kabisa ni kuacha kula tangu kuchomoza kwa alfajiri dakika 45 kabla ya adhana ya sala ya alfajiri, au 20 kabla ya adhana ya sala ya alfajiri, kabla ya kupambazuka.
alfajiri.
Pale huruhusiwi kula, huruhusiwi kunywa, huruhusiwi kuingilia, huruhusiwi kuingiliwa, usitokwe na manii. Yaani usije ukajichua. Kuna watu wanachukuaga sheria mkononi. Ukiwa ndani ya saumu ukichukua sheria mkononi huna saumu. Nimeeleweka sawa sawa?
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo ukiwa ndani ya saumu huruhusiwi. Hata ukivuta hisia, ukavuta, umekaa tu umevuta hisia, manii yakakutoka, saumu imekatika.
Hisia. Okay.
Nimeeleweka sawa sawa?
Nimekuelewa, yes.
Au umekutana na mkeo, mko kitandani na wewe umefunga, ukagusisha tupu kwa tupu, umefungua. Si lazima uingie kule chumbani, kugusana tu milangoni pale tayari umejifutulisha.
Yeah.
Tumeelewana sawa sawa?
Nimekuelewa vizuri.
Lakini ikatokea unaumwa, ukawekewa drip, ukajazwa maji, umejifungulisha, umefungua.
Maji
Au ukakatika, ukapata kitu kikakukata, ikachirizika damu ikatoka chirr, umejifungua, umefungua.
au damu.
Kwa hivi ndivyo baadhi ya vitu vinavyofungulisha. Lakini ukiwa na mafua ukameka, uko ndani ya saumu.
Ah.
Una kikohozi umekohoa, ukameza kohozi lako, umefunga.
Ndio.
Haujafungua kwa kumeza hilo kohozi lako.
Ndio.
Maanake wakati mwingine umekosa pa kutema, umemeza, hujafungua. Nimeweka sawa sawa?
Nakuelewa.
Au ukawa umenusa harufu ya chakula, Pita mahala msosi unapikwa ukanusa, haujafuturu, harufu ya msosi inaruhusiwa.
Hatari sana.
Bali wanachuoni wanasema hata mwanamke anapopika chakula au mwanamume ikatokea anataka kuonja chumvi ya ladha ya kile chakula, sheria inamruhusu kuonja na atasafisha ulimi wake, atatema baada ya kujua chumvi iko sawa. Kikubwa tu asionje kwa lengo la kumeza.
Afu akameza.
Hiyo ndio vitu vinaweza kumfanya mtu afungue. Matusi, yani ukakaa unatukana matusi, we huna saumu.
Ndio.
Yani umefunga alafu unapiga matusi ya maana, unaporomosha matusi, huna saumu, umepoteza muda tu.
Kuna mtu kakuchanganya kidogo unataka kumwashia moto eh. Kusema uongo au kusengenya.
Kusengenya, kusema uongo, unabatilisha saumu yako. Utakuwa unashinda njaa, kwa sababu lengo la saumu la'allakum tattakun, ni kuwa mcha Mungu. Kufanya matusi, kusengenya na kutukana, hivi vyote hivi ni kukuondoa katika ucha Mungu. Lengo la ucha Mungu katika kwako linakuwa halijatimia. Kwa hiyo kimsingi haya machache niliyoyataja na baadhi ya mengine ndiyo yanayomfanya mtu awe ametoka ndani ya saumu, yani amejifungulisha.
Kuna wale wafanyabiashara unakuta
Kuna kingine, kujitapisha.
kujitapisha.
Yani mchana umechukua kidole umejitapisha, au umekatwa automatically umepata kichefuchefu cha maana ukatapika, saumu imekufa.
Okay.
Saumu imekufa. Ima kujitapisha au ukapata likichefuchefu la maana ukatapika chakula, hiyo saumu imekwisha, umeikatisha.
Okay. Naam, haya ni machache ambayo Alhaji ameyasema kama alivyosema mwenyewe kwamba atasema yale ambayo anayakumbuka. Kwa hiyo kwa haya ambayo ameyasema kwa kuyakumbuka vizuri zaidi ukayazingatia, lakini hata na wewe ukajibidisha kutafuta mengine muhimu sana kujua, kwa sababu hapa tuna yes, sisi tunakukumbusha tu hapa hilo ndo jambo la msingi.
Ya ziada yatakayokufuturisha.
Kwa hiyo naye pia unaweka jitihada ya kutafuta kujua kwa mambo gani ambayo yatakufuturisha.
Kuna kitu nimekiona, kuna vijana, kuna mtu anaweza kusema mimi mke wangu naweza kurom naye, yani kupeana ndimi, umefuturu, umefungua. Lakini kukisi lips inaruhusiwa, ili mradi tu una uwezo wa kujizuia usivute hisia.
Hisia maana.
Unaweza kukisi lips, lakini msinyonyane ndimi, umefungua, wala lips zenyewe utakuwa umefungua.
Je, kupata mawazo kichwani yanakuja kichwani mawazo ya nani? Mawazo ya kihisia.
Sasa mawazo ya kihisia hivi ni vitu vya kibinadamu. Unatakiwa ikija ile hisia uizuie usije ukajitoa maji ya mbegu za uzazi. Yaani wewe sasa unatakiwa ujizuie usije ukajitoa mbegu ya uzazi. Ndio jambo kubwa muhimu na msingi. Nimeeleweka sasa?
Ndio.
Kwa hiyo hisia huwezi kuzuia, kwa sababu hisia sio kitu unakipanga. Hisia kibinadamu kipo na watu wanatofautiana, age, muda, hivyo vitu vinajitokeza.
Yeah.
Kwa hisia inaweza ikaja, lakini inapokuja hisia, jizuie usitokwe na ile hali ya maji ya uzazi.
Okay.
Yaani ujizuie maji ya uzazi yasikutoke, kwa sababu kinachokufungulisha ni kutokwa na maji ya uzazi, ima manii au madhi, mucus ya awali ambaye ni safisha njia, au yale maji yenyewe ya uzazi.
Kutokwa. Okay.
Hivi vinaweza kukufungulisha.
Mtazamaji, ni Alhaji Dr. Sulle, mkurugenzi wa taasisi ya Islaah Islamic Foundation na mhadhiri wa kimataifa wa dini ya Kiislamu, amekuwepo nasi hapa leo. Tumezungumza zaidi tukiangazia saum ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mambo mengi ameyagusa hapa, lakini kwa sababu mwezi ndio umeanza na Alhaji yuko hapa, tutakuwa tunakuletea vipindi kama hivi wakati huo ukiendelea kujifunza siku hadi siku, kwa sababu tumedhamiria kuendelea kukupatia elimu na sisi tuko tayari kabisa. Matukio makubwa kama haya yanakupa fursa na nafasi nzuri ya kukaa nyumbani kwako, wakati mwingine muda kama huu kupata nafasi ya kuangalia na kujifunza nini ufanye, nini usifanye. Na tunafahamu kama nilivyokujuza mwanzoni hapa, taasisi ya Islaah Islamic Foundation Chini ya mhadhiri wa kimataifa wa dini ya Kiislamu Alhaji Dr. Sulle imekuwa ikifanya matukio makubwa ndani ya kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunakumbuka mwaka jana kuna mambo yalifanyika Dar es Salaam, ambapo ni miongoni mwa matukio ambayo wakati mwingine watu hayafikirii sana kuyafanya, lakini kwa nini taasisi hii imeamua kufanya? Nataka nikuambie tu kwamba kwa sababu Alhaji niko naye hapa, atatuambia kwamba mwaka huu plan iko vipi, yani nini ambacho watu watarajie hasa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhaji, taasisi imekuwa ikifanya shughuli kubwa sana. Msimu mwaka jana nakumbuka kwenye mwezi kama huu mtukufu wa Ramadhani kuna mambo yalifanyika, hasa hususan dua kubwa kabisa ilifanyika pale Dar es Salaam. Na ukiachilia mbali dua, kulikuwa kuna activities ambazo zilikuwa zinafanyika kuelekea kwenye dua, ikiwemo kuwa karibu na wadau na wadau kuchangia kwa ajili ya watoto yatima nao wawe sehemu ya kufurahia. Mwaka huu mambo yako vipi? Hebu tuanzie hapo.
Labda niseme tu kwamba huu ni uradi wetu sisi. Ni kanuni ambayo tumeamua kujiwekea katika kila kipindi cha mwezi wa Ramadhani tunatafuta radhi za Mwenyezi Mungu.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Taasisi nyingi katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani wao huwa wanajishughulisha na usomaji wa Qur'ani, mashindano ya Qur'ani na kadhalika. Sisi huwa tunapanga dua kubwa, dua kubwa ambayo tunawashirikisha watoto yatima na watoto wenye uhitaji maalum, kwa sababu kuna watoto yatima ni kitu kingine na watoto wenye uhitaji maalum wakati mwingine kinaweza kuwa ni kitu kingine.
Yatima. Taji maalum
Sasa sisi tumeweka nia na tunaendelea kuweka nia kila mwaka kuhakikisha kwamba tunakwenda kuwafurahisha watoto wa Mwenyezi Mungu, kwa maana vile vipenzi vya Mwenyezi Mungu. Maana Mungu hazai, hatuna maana kwamba Mungu anazaa, lakini mayatima ni watoto ambao Mwenyezi Mungu amejicommit kwamba yeye ndio mlezi wao. Kwa hiyo niseme tu kwamba kama ilivyo ada na desturi ya kila mwaka tunavyofanya, mwaka huu pia tutakuwa na harakati za kuwavisha watoto yatima na watoto wenye uhitaji maalum. Na tumeweka nia. Mwaka jana mwaka juzi tukiwa hata Arusha tulifanya kwa watoto 70. Mwaka jana tukiwa Dar es Salaam tumevisha nguo watoto 100 na kidogo. Mwaka huu tunatamani kuvuka lengo, tuvishe angalau watoto 150 ama ikiwezekana watoto 200 waweze kuvishwa nguo, wale ambao wanatamani na wao kama wazazi wao au familia zao zingekuwepo wangevaa nguo nzuri, wakala chakula kizuri. Kwa hiyo mwaka huu tunatarajia tutakula chakula cha pamoja na watoto yatima. Kwanza tutafuturu nao katika dua maalum ambayo tutaifanya tarehe 23 mwezi wa 3. Tarehe 23 mwezi wa 3 tutafanya dua kubwa na watoto wenye uhitaji na watoto yatima.
mwezi wa tatu. Hiyo itakuwa Ramadhani ngapi hiyo?
Hiyo panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu itakuwa Ramadhani 24. Itakuwa Ramadhani 24 kwa waliochelewa, itakuwa Ramadhani 23 kwa waliowahi kufunga. Kwa hiyo inategemea wewe umewahi au umechelewa. Kwa wale walioanza Jumamosi itakuwa mwezi 24. Kwa wale walioanza Jumapili itakuwa mwezi 23.
Tatu.
Lakini tumekusudia kuifanya siku ya Jumapili. Hapa ndo naizungumzia tarehe 23. Itakuwa siku ya Jumapili.
Jumapili.
Panapo majaliwa inshallah taala tunakwenda kufanya jambo kubwa hili siku ya Jumapili ya tarehe 23. Na katika dua hii tutashiriki na watoto wote ambao tutawanunulia nguo.
Okay.
Kwa hiyo kama tutakuwa na watoto 150, tumekusha kusudia kuwanunulia nguo 150. Hii siku tutakuwa nao, tutafanya nao dua, na hii siku ndio tutawakabidhi nguo zao.
Okay.
Alafu tunafanya utaratibu mwingine, kama ratiba itakwenda sawa, siku ya Idi tule nao chakula cha pamoja.
Pamoja.
Ikishindikana basi kule wanapoishi tuwapelekee chakula, tuhakikishe wanakula chakula kizuri.
Kizuri.
Hiyo ndio tunachokikusudia kufanya tukio kubwa mwaka huu. Sasa dua hii ya mwezi wa Ramadhani ni moja kati ya dua muhimu sana. Watu wengine wanafanya mashindano ya Qur'ani, ya kina mama, ya watoto, ya wazazi, ya wakubwa na kadhalika. Sisi tumeona tujikite zaidi katika dua. Tunafanya dua kwa sababu tunaamini ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna majibu. Na bahati nzuri tarehe 23 itakuwa ndiyo kumi la usiku wa Lailatul Qadri, ndiyo kumi la mwisho lenye usiku wa cheo na usiku wa bajeti. Sasa wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapanga bajeti za viumbe wake, Walio na uhai mdogo anawaongezea, walio na riziki chache anawapa, wasio na watoto Mwenyezi Mungu anawasaini kuwapa watoto, wasio na waume Mwenyezi Mungu anawasainia kuwapa waume, wasio na wake Mwenyezi Mungu anawasainia kuwapa wake, wasio na magari Mwenyezi Mungu anawasainia kupata magari, wasio na makazi Mwenyezi Mungu anawasainia kupata makazi, na kila mwenye haja yake Mwenyezi Mungu anamsainia kupata anachotaka, wenye maradhi Mwenyezi Mungu anawasainia kuondosha maradhi. Katika kumi hili la Lailatul Qadri, usiku wa cheo, usiku wa bajeti, usiku wa makadirio, sisi tunataka tumbembeleze Mwenyezi Mungu na watoto yatima ili Mwenyezi Mungu awajibu watu dua zao. Sasa dua hii ni dua ya kushiriki kwa kuchangia, itakuwa dua maalum. Sio kila mtu atakuingia kwenye dua hii. Tunaifanya ya kuchangia kwa sababu kila mtu apate malipo kulingana na kile alichokitanguliza. Mtume sasa anasema faliyatanafasul mutanafisun, shindaneni katika mambo ya kheri. Manake wale watakaoshiriki katika dua hii kwa kuchangia fedha ndani ya dua hii, basi hao ndio tutawaandika kwenye majina, tutawaorodhesha kama tulivyofanya mwaka jana na kuwataja kwa haja zao katika dua mbele ya watoto wadogo ambao naamini dua hii haina kizuizi na watu wengi wamefanikiwa kwenye dua hii. Jana nilipokea fedha kutoka kwa mdau mmoja kutoka Marekani, si Muislamu, alikataa nisimtaje jina, na mimi simtaji jina, na Mwenyezi Mungu awe shahidi sijamtaja jina, lakini huyu bwana anatoka Marekani, si Muislamu, amechangia dola 350 jana
Kuelekea kwenye dua hii.
kuelekea kwenye dua hii. Yeye anajua uradi wetu kwa sababu mwaka jana alikuwepo. Kwa hiyo mwaka huu amesema, bwana, mimi dokta, mia kwangu naleta mapema. Dola 350 amechangia, karibu 800,000 na something amechangia. Lengo ni nini? Anataka watoto wanunuliwe nguo, lakini yeye alikwenda mbali zaidi. Aliomba katika kipindi cha siku 30 sehemu ya pesa hii tuitoe kwa ajili ya kuwalisha kaya zisizopungua 7, 10 mwezi mzima wapate chakula kila siku mpaka utakapokwisha mwezi wa Ramadhani, kwa maana wapate futari, wapate daku, waweze kuishi kwa maana ya unga, ngano. Na tumefanya jitihada, tunakusanya zaidi tuweze kununua vifaa tupeleke kwenye kaya maskini ili watu wakafaidike. Sasa niseme tu, dua hii ni dua kubwa, kila ambaye anatafuta milango yake ya mafanikio kufunguka, ana maradhi anataka Mwenyezi Mungu amuondoshee, ana haja Mwenyezi Mungu anataka amkadhie, ana shida Mwenyezi Mungu anataka aiondoe, ana kitu anakitamani, mume, mke, nyumba, chochote unachokitaka, kazi zako, si hivi biashara zako haziendi. Wallahi dua hizi zina majibu makubwa sana, na sisi tumetia nia biidhnillahi karim, dua ya tarehe 23 itakwenda kubadilisha maisha ya watu biidhnillah. Lakini kuchangia dua hii utachangia kiasi cha kuanzia 100,000.
Okay.
Utaratibu wetu kwa wale waliopo Tanzania utachangia kuanzia 100,000.
100,000.
Hiyo 100,000 ni kwa ajili ya mtu mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo watu watachangia kadri watakavyo. Na familia watu watano nachangia 500,000. Na familia watu watatu nachangia 300,000. Na familia watu wawili nachangia 200,000 ya Tanzania. Ukiweza kuchangia kingi zaidi kwa mapenzi yako, bwana, mimi nina dola 2,000 zangu nataka zote hizi zifanyiwe kadha kadha kadha, tutazifanya, tutanunua hivyo vitu, tutapeleka kwa walengwa, kwa sababu taasisi ya Islah hili si jambo tunafanya kwa mara ya kwanza, wala hatulifanyi kwa lengo la kutafuta hela ya kula, tunalifanya kwa lengo la kusaidia jamii, kwa sababu kwenye hiyo sekta ya chakula Mwenyezi Mungu ashatutosheleza. Kwa hiyo niseme tu wale wote ambao wana nia njema na kazi ya Mwenyezi Mungu na kusaidia harakati ziende, kuna watu wana familia maskini. Jana nilifanikiwa kwenda kutembea Kondoa. Kulikuwa na msiba, nilikwenda, watu wengi wanajua, jana nilikwenda Kondoa kwenye msiba. Nilipita katika maeneo unakutana na kaya maskini mpaka unaona huruma. Yaani unaona kabisa watu wanaingia kwenye saum, hawana uwezo wa kupata futari, hawana uwezo wa kupata daku, yani mtu hana uwezo. Unapita katika nyumba unaona kabisa ana mwaka huyu mtu hajawahi kuonja kitu kinaitwa nyama ya ng'ombe.
Do.
Yaani akila ni mboga za majani, Akibadilisha maharage, mboga za majani akibadilisha maharage. Kwa hiyo yako maeneo mengi vijijini yanataka misaada. Rufiji kule kuna maeneo watu wana uwezo mdogo wa maisha na ni Waislamu asilimia 99.99. Tumetiania mara hii tutapeleka sadaka zetu hata vijijini kwenda kupeleka vyakula ili tuhakikishe kaya maskini zinapata uwezo wa kujiendesha katika maisha, zinapata uwezo wa kujiendesha katika uchumi, kwa maana kujipatia angalau basi chakula cha mwezi wa Ramadhani na Idi, wanafurahia maisha kama ambavyo watu wengine wanakwenda kufurahia. Kwa hiyo niwaombe wadau wote wa Islaah Islamic TV, wa Islaah Islamic Dua Center, wa Islaah Islamic Foundation, wadau wangu binafsi, naomba niwataje wengine kwa majina. Ndugu yangu Rahim kutoka Bukoba, tuna jambo kubwa la dua tunalifanya Bukoba, Mungu akipenda, baada ya Ramadhani. Natumia fursa hii kukutaja kwa jina. We ni mdau mkubwa, 2022 ulifanya jambo kubwa sana pale Arusha. Ungana na wengine, tujitahidi kwa dhati ya moyo kabisa, twende tukafanikiwe kuwasaidia watoto hawa na familia na kaya maskini zijipatie riski. Marafiki zangu ambao mko Marekani, Uingereza, Ufaransa na maeneo yote, naomba mshirikiane nami kwa kutoa sadaka zenu kuzilisha familia na kaya maskini, lakini maandalizi ya kuelekea katika dua kubwa tarehe 23, pamoja na kuwavisha watoto wenye uhitaji maalum na watoto maskini. Na wallahi hiki unachokitanguliza hakitapotea bure, hiki utakiona maajabu yake. Ama kwa wale wanaotaka kuchangia fedha hii, utachangia kwa namba hii ninayokutajia. Hii ndio namba ya kuwasiliana na mimi na hii ndio namba ya kuchangia fedha zako. Kabla ya kufanya chochote, wasiliana na mimi kwanza kwa namba hii ili nikupe maelekezo pesa yako unaiweka kwenye namba gani. Namba yangu ya kuzungumza nami na kutoa utaratibu wa kuchangia hilo na kuingia katika kundi hili ni hii ifuatayo. Kwa wale mliopo Tanzania, utaanza na 0752 51 77 51. Ukiwa nje ya nchi utaanza na plus 2 5 5 7 5 2 5 1 77 5 1, alama ya kujumlisha 2 5 5 7 5 2 5 1 7 7 5 1. Hii utawasiliana na mimi moja kwa moja ili nikupe instruction na namba ambayo utatuma, kwa sababu ipo namba tutaitumia watu wote kutumia pesa zao huko, na tutaunda grupu maalum la kila anayeshiriki katika dua hii ajitambue, ili instructions za kuelekea kwenye dua, nyiradi na vitu vya kufanya mapema na nia za kufanya kabla ya kuelekea kwenye dua uwe unaweza kuzipata kwenye ile grupu yetu, japo hatutaeleza pale umetoa nini, kwa sababu watu wengine hawapendi kujulikana. Wale watakaokubali tuandike, tutawaandika umekilipa kiasi fulani na tutakuthibitishia hicho kiasi ulichokilipa. Tunayafanya haya kwa ajili ya kuzisaidia watu maskini, kaya maskini, watoto yatima. Huu ni mwezi wa Qur'ani, ni mwezi wa huruma, ni mwezi wa mapenzi, ni mwezi wa kuhurumiana, ni mwezi wa kumpendeza Mwenyezi Mungu, ni mwezi wa kujikaribisha mbele ya Subhana, ni mwezi wa kujifanyia mema, kuchota mengi katika ya kheri, lakini ndio mwezi pekee ukifanya makubwa katika dua hakuna kinachokusibu au unachokitaka katika maisha yako hakitafanikiwa, kwa sababu dua ya mtoto yatima ni dua yenye kujibiwa pasi na pazia yoyote, inshallah taala. Naam,
Naam, nadhani kwenye hiki ambacho umezungumza Alhaji hapa, kwa mtu ambaye anataka kuchangia anaweza kuanza hata leo,
wakati wowote, hata hivi sasa wanapiga simu, tunawapa maelekezo.
sio?
Namba nishaitaja hapo, lakini tutaelekeza namba ya kuingizia fedha, na ndiyo namba tutakayotengenezea group ili watu wajitambue kwamba hili ni grupu maalum kwa ajili ya dua tunayoiendea tarehe 23 na kuwapa chakula kaya maskini kuanzia sasa kuelekea mwezi mzima wa Ramadhani.
Sawa sawa.
Pia watu wajihakikishie kupata chakula cha kila siku.
Naam, shukrani sana kwa ambao mmekuwa pamoja na sisi. Alhaji Dr. Sulle amezungumza mengi hapa, na tukianza kuzungumzia kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhan, mambo muhimu kabisa ambayo tunapaswa kuyazingatia, na kwa namna ambavyo wakati mwingine unaweza kufanya jambo ukahisi kama la kawaida, lakini kumbe linatengua somo yako. Lakini pia tumesikia hapa, hili ndio jambo kubwa ambalo linakwenda kutokea Ramadhani 23, 24 kwa waliotangulia, pale Dar es Salaam, ambapo kikawaida kabisa hili sio tukio la kwanza, tayari imekwisha anza kufanyika matukio kama haya miaka mitatu miwili nyuma iliyopita, nikizungumzia kwa maana yakianzia kule Arusha, lakini baadaye Dar es Salaam, na mwaka huu lengo ni kufanya jambo kubwa zaidi, kwa sababu kadri siku zinavyokwenda tunatamani kuona watu wengi zaidi wanajitokeza na wanaweza kufanikisha jambo ikawa kubwa zaidi, kama ambavyo dhamira ya taasisi ya Islaah Islamic Foundation kupitia vituo vyake vya dua ya Islaah Islamic Dua Center pale Dar es Salaam makao makuu, wamekuwa wakiweka mikakati mizuri kabisa chini ya Alhaji Dr. Sulle, mhadhiri wa kimataifa wa dini ya Kiislamu. Shukrani sana kwa wale ambao wamekuwa nasi TikTok, tumekuwa pamoja live kabisa. Shukrani sana, tunashukuru sana kutufuatilia kwa sababu mmefanya jambo la msingi. Lakini pia shukrani kwa wewe ambao umetufuatilia kupitia Islaah Islamic TV. Tumepata taarifa, tumepata elimu, tumepata mambo mengi kutoka kwa Alhaji Dr. Sulle, lakini cha msingi zaidi ni kutufuatilia pia kupitia mitandao yetu ya kijamii, kwa sababu hizi namba ambazo amezitaja Alhaji Dr. Sulle tutakuwa tunaziweka kwa mifumo ya msisitizo, na usije ukafanya makosa wakati mwingine ukakosea kwamba umetajiwa namba hii wewe ukatuma kwenye namba hii. Ameweka utaratibu mzuri hapa, baadaye tutakuja kukupa nafasi nzuri zaidi ya kuwa miongoni mwa watu ambao watachangia. Kwa hiyo cha kufurahisha zaidi ni kuhakikishie tu kwamba kila kitakachokuwa kimetumwa basi kitaonekana wazi kutokana na uwazi uliopo ndani ya taasisi kama ambavyo amesema Alhaji hapa. Ni shukuru kwa kujumuika nasi kwa muda wote huo. Nyuma ya kamera amekuwepo Jamal Hamza, mimi naitwa Ali Ngamba. Asante kwa taasisi ya Islaah Islamic Foundation chini ya kituo cha dua cha Islaah Islamic Dua Center kilichopo Ilala Bungoni, mtaa wa Sharifu Shamba, nyumba namba 3.